يقول الله جل في علاه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika tafsiri ya aya hii, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Allah juu yenu. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, wakati mlikuwa ni maadui Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa ni ndugu kwa sababu ya neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, mlikuwa mko karibu kuingia katika shimo la moto, Allah subhanahu wa ta'ala akakuokoeni na moto huo kwa imani. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, kama hivyo ndivyo Allah anavyoziweka wazi aya zake kwenu ili mpate hidaya. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ni moja katika aya zinazoamrisha umoja wa Waislamu. Qauluhu wa'tasimu bihablillah, kalima hili hablullah, neno hili la Allah hablullah, mufassirun wamelifasiri kwa maana nyingi. Wengine wanasema hablullah alquran, wengine hablullah alislam, wengine hablullah alkitabu wassunna. Lakini Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal hablullah huwa aljamaa, hablullah ni jamaa, kundi moja la Waislamu. Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsiri kalam al-Mannan yaqul rahimahullah, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waumini bima yu'inuhum ala taqwa. Amara Allah ta'ala almu'minin bima yu'inuhum ala taqwa wa huwa al-ijtima' wal-i'tisamu ala dinillah. Katika aya hii Al-Allama As-Sa'di rahimahullah anasema Allah amewaamrisha waumini jambo ambalo litawasaidia taqwa. Jambo gani? Huwa al-ijtimaa, ni umoja, wal-i'tisamu ala dinillah, na kushikamana na dini ya Allah. Ni jambo linasaidia taqwa, kwa sababu kabla ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'a, shikamaneni na kamba ya Allah nyote. Kwa Alimamu Saadi anasema jambo hili linawasaidia Waislamu taqwa, alijtimaa wali'tisamu ala dinillah. Anaendelea Alimamu Saadi rahimahullah, qala Wa da'wa almu'minina wahida wa itilafu qulubihim, da'wa ya waumini Waislamu ni moja na kuwafikiana nyoyo zao. Mu'talifin ghaira mukhtalifin, hali ya kuwafikiana bila kutofautiana. Thumma qala fajtima'u almuslimina ala dinihim wa itilafu qulubihim yasluhu dinuhum wa tasluhu dunyahum. Umoja wa Waislamu wanapokuwa wamoja katika dini yao ndipo itakapofaulu dini yao, lakini pia itafaulu dunia yao. Wakiwa wamoja Waislamu, dini yao itafaulu na pia dunia yao itafaulu. Akhiran qala rahimahullah, wayatamakkanuna min kulli amrin min al-umur, Waislamu watamakinika kwa kila jambo katika mambo yao wanaoyataka, watamakinika kwa sababu wako wamoja, ni wamoja, wako jamaa moja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihain عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرضى لكم ثلاثة ويسخط لكم ثلاثة، يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأن تناصحوا من ولاه الله أمركم. ويسخط لكم ثلاثة، قيل وقال، وكثرة السؤال، وإضاعة المال. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yarda lakum thalatha wa yaskhatu lakum thalatha, Allah anaamrisha na kuridhia kwenu mambo matatu na anachukia mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, anaamrisha na kuridhia kwenu kumwabudu yeye peke yake, la sharika la, na msimshirikishe yeye na kitu chochote. Pili, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Jambo la pili analolipenda na kuliridhia kwenu, na mshikamane na kamba ya Allah nyote, msifarikiane. Kadhalik la tatu, wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, mumpe nasaha yule ambaye Allah amemtawalisha mambo yenu, kiongozi. Kiongozi akikosea mpeni nasaha. Wa antunasihu man wallahu Allahu amrakum. Wanasema maulama, qawluhu sallallahu alaihi wasallam inna Allaha yarda lakum thalatha qal ya'murukum biha. Maulama wanasema maana yarda lakum thalatha ya'murukum biha, Allah anakuamrisheni mambo hayo. Wanasema maulama, faridha kinayatun anil amr, Aridha ni kinaya cha kuamrisha. Qalu lianna ar-ridha bishay yastalzimu al-amra bihi wal-amra bishay yastalzimu ar-ridha bihi. Kuliridhia jambo inalazimu kuliamrisha. Allah akipenda jambo analiamrisha, na kuamrisha jambo inalazimu kuliridhia na kulipenda. Allah akiridhia jambo analiamrisha, na akiamrisha jambo ndiyo ameliridhia na kulipenda. Mahallu shahid min hadha alhadith, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote msifarikiane. Ndugu zangu Waislamu, jambo la umoja wa Waislamu ni katika misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Ad-da'wa salafiyya al-ma'suma al-mubaraka, katika misingi yake mikubwa ni kuamrisha watu umoja, wasifarikiane, kulingana na aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi tu zinazoamrisha i'tisam, zinazoamrisha jamaa moja.
Jamaa moja la Waislamu, kundi moja la Waislamu. Ad-da'wa salafiyya al-mubaraka al-ma'suma ni katika misingi yake mikubwa kuamrisha Waislamu jamaa wahida, kundi moja, bila kufarikiana, bila kuleta vikundi vingi katika Uislamu. Fi sahihain min hadithi Hudhaifa radiyallahu anhu fi alhadithi at-tawil wa fihi anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala talzamu jama'ata almuslimina wa imamahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Hudhaifa radhiyallahu anhu, lazimiana na jamaa la Waislamu, kundi moja la Waislamu na kiongozi wao. Talzamu jama'ata almuslimin wa imamahum. Hudhaifa radhiyallahu anhu asema faqultu qultu fa in lam yakun jama'atun wala imam, kama hakuna jamaa hilo moja wala hakuna kiongozi nifanye nini? Qala sallallahu alayhi wasallam fa'tazil tilka alfiraqa kullaha walau an ta'udha ala asli shajara hatta yudrikaka almaut wa anta ala dhalik. Jitenge na vikundi vyote. Fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jitenge na vikundi vyote vilivyojitokeza dhidi ya jamaa moja. Fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jitenge na vikundi vyote. Walau an ta'udha ala asli shajara, japokuwa kuuma tawi la mti. Hatta yudrikaka almaut wa anta ala dhalik, mpaka mauti yakufikie na wewe katika hali hiyo hukujiingiza katika kikundi chochote. Hadithi ya Mtume inayoamrisha jamaa wahida, talzamu jamaata almuslimin wa imamahu. Ibn Mas'ud as-sahabi al-jalil radiyallahu anhu يقول يا أيها الناس عليكم بالطاعة والجماعة فإنها حبل الله الذي أمر به. Enyi watu, ya ayuha nnas alaikum bittaati wal jamaa, lazimieni na kumtii kiongozi na jamaa moja. Fa innaha hablullahi alladhi amara bihi, jamaa ndiyo kamba ya Allah aliyoiamrisha katika aya hiyo iliyopita. Fa innaha hablullahi alladhi amara bihi. Thumma qala wama takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil furqa, hayo mnayoyachukia katika jamaa ni bora kuliko mnayoyapenda katika mfarakano. Wama takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil furqa, mnayoyachukia katika jamaa ni bora hayo kuliko mnayoyapenda katika furqa. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu as-sahabiyu al-jalil akiamrisha jamaa, kundi moja la Waislamu. Abu Shama al-Maqdisi, هذا من علماء القرن السابع الهجري. Abu Shama al-Maqdisi يقول وحيث جاء الأمر بلزوم الجماعة فالمراد به لزوم الحق واتباعه ولو كان المتمسك به قليلا والمخالف كثيرا. Wakati ilipokuja amri ya jamaa, muradi wa jamaa kwamba watu wagoe jamaa moja ni kushikamana na kulazimiana na haki na kuifuata, hata kama wenye kushikamana na haki ni wachache, wenye kukhalifu ni wengi. Thumma qala Abu Shama rahimahullah lianna alhaqa alladhi kanat alayhi aljamaatu alula min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi radiyallahu ta'ala anhum, wala yu'tabaru kathratu ahli albatil. Asema haki ni ile waliokuwa nayo jamaa ya kwanza, kina nani? Minan nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi radiyallahu anhum. Jamaa ya kwanza ambayo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake walikuwa ni jamaa moja. Hakukuwa sahabi khurafi, hakukuwa sahabi hizbi, wote walikuwa jamaa moja, hakuna furqa baina yao. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe Waislamu, tuwe jamaa moja, kusiwe na vikundi vikundi vingi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah يقول فإن السنة مقرونة بالجماعة Kama anna albid'ata maqrunatun bilfurqa, sunna inakutanishwa na jamaa na bid'a inakutanishwa na firqa, mfarakano. Fayuqal ahlu sunnati wal jamaa kama yuqalu ahlu albid'ati wal furqa. Kwa inasemwa ahlu sunnati wal jamaa kama inavyosema watu wa bid'a na mfarakano. Watu wa bid'a wamefarikiana vikundi vingi: Aljahmiya, Almu'tazila, Aljabariya, Almurji'a, Alqadariya, Asufia, vikundi vingi vya watu wa bid'a. Kwa nini? Yuqalu ahlul bid'ati wal furqa, lakini ahlu sunna yuqalu ahlu sunnati wal jamaa, watu wa sunna na kundi moja. Hakadha yanbaghi an yakuna almuslimun jama'atan wahida la jamaat. Sheikh Rabi' Umair bin Hadi al-Madkhali ألف رسالة فسماها جماعة واحدة لا جماعات وصراط واحد لا عشرات. Jamaa moja, hakuna jamaa nyingi. Jamaatun wahida la jamaat wa siratun wahidun la asharat, njia moja, hakuna njia nyingi. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya masahaba na maulama wote wanahimiza jamaa moja ya haki, kundi moja la Waislamu la haki, sio kundi moja la Waislamu la batil, la, kundi moja la Waislamu la haki. Hii ndio inavyotakiwa. Laysa alwahdatu alhizbiyya, nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'dahu ba'dan fima ikhtalafna fihi, hadhi jamaa hizbiyya batila. Umoja wa haki, kushikamana na kila alilolileta Mtume sallallahu alaihi wasallam min alibadat wal akhlaq wal aqida as-sahiha wal manhaj as-salim. Huu ndio umoja wa haki, sio umoja wa kihizbi. Nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, hadha batil. Ndugu zangu Waislamu, umoja huu na jamaa hii ya Waislamu inayoamrishwa, kuna masail fiqhiyya ikhtilafiyya hayavunji umoja wa Waislamu. Masail fiqhiyya, masala ya kufunga kwa pamoja, masala ya kuswali Idi kwa pamoja, haya ni masala khilafiyya. As-salaf wamekhtalifiana katika jambo hilo. Masala ya kwamba maamuma asome Fatiha au asisome katika salawat jahriya ni masala khilafiyya. Watu hawachukiani kwa masala hayo. Masala kufungua na kufunga pamoja ni masala khilafia, maulama wamekhtalifiana. Jumhur wanasema mwezi ni mmoja tu utakaoonekana, Waislamu wote wafunge. Kauli nyingine inasema kwamba hapana, ni kila watu wafunge na mji wao. Fatawa za maulama kibaru ulamai hadhihi umma. Idhan ni masala khilafia, haya watu hawakatani wala hawachukiani, ni masala khilafia. Lakini almanhaj, alaqida sahiha, la, maulama hawakutofautiana wala salaf. As-salaf hawajatofautiana katika alaqida sahiha, as-salaf hawajatofautiana katika almanhaj salim, manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala, almanhaj rabbani. Idhan lazima watu wawe jamaa wahid, jamaa ya haki, sio jamaa ya batil. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kufarikiana limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kufarikiana Waislamu vikundi vikundi si jambo letu sisi. Hatuna haki ya kufarikiana. Dini yetu ni moja ya haki ya Uislamu. Mola wetu ni mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lah. Mtume wetu ni mmoja, khatamul anbiya wal mursalin, Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitabu chetu ni kimoja, Al-Qur'anul Karim. Hatuna haki ya kufarikiana.
Kwa sababu kufarikiana si sifa ya Waislamu, ni sifa ya mushrikini. Mushrikini ndio wanaofarikiana wakafarikisha dini yao. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Msiwe katika washirikina waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi, kila kikundi kinafurahika na walionayo. Idhan alfurqa, jambo la kufarikiana si letu Waislamu, ni la washirikina. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, kufarikiana ni katika madhambi makubwa. Alfurqa min kabairi dhunub, kwa sababu ina waidi ya moto, ina waidi ya adhabu wa moto kufarikiana. Wale wanaofarikisha wakaanza vikundi vyao wajue kwamba kufarikisha Waislamu ni katika kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa. Waislamu wanatakiwa jamaa moja tu. Rawa al-Imamu Ahmad wa Tirmidhi wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل من هي يا رسول الله؟ قال الجماعة. وفي رواية من كان على ما أنا عليه وأصحابي. Mtume صلى الله عليه وسلم akitahadharisha furqa na mfarakano baina ya Waislamu, anasema iftaraqat alyahudu ala 71 firqa, Mayahudi wamefarikiana vikundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, Manasara wa Kristo wamefarikiana vikundi 72. Wasataftariqu ummati ala 73 firqa, umati wangu utafarikiana vikundi 73, kulluha fi nar illa wahida, vyote vinakwenda motoni isipokuwa kimoja tu, hiki yakendi motoni. Qila man hiya ya Rasulullah, masahaba wanamuuliza Mtume, ni kikundi gani hicho ambacho hakitakwenda motoni? Qala aljamaa, aljamaa ni hili kundi moja. Wa fi riwaya man kana ala ma ana alayhi wa ashabi, ni wale ambao watakuwa juu ya nilivyo mimi na masahaba wangu. Aqida ya Mtume sallam, manhaj ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ibadat na akhlaq. Hawa ndio aljamaa, hawa ndio ahlus sunnati wal jamaa, hawa ndio alfirqatu najia wa taifatu almansura, ahlul hadithi wal athar, as-salafiyun al-ghuraba. Hawa ndio aljamaa, ndio watakaonusurika na moto. Sheikh Al-Albani rahimahullah kwa hadithi hii يقول هذا الحديث قاصمة ظهر الفرق الضالة, hadithi hii ndiyo kivunja mgongo ya vikundi vyote vilivyopotea. Hadithi hii ina waidi wa moto. Kwa ndugu zangu Waislamu, masala ya kufarikiana si masala ya ushabiki, ni masala aidha mtu atakwenda peponi kwa kufuata jamaa au atakwenda motoni kwa sababu ya firqa zake anazozifuata. Jamaatun wahida la jamaat wa siratun wahidun la asharat. Ndugu zangu Waislamu, hii jamaa moja ina nawaqid, ina vitenguzi vyake, kama ulivyo Uislamu una vitenguzi. Nawaqidul Islam, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah alafa risala fasamaha Nawaqid al-Islam, vitenguzi vya Uislamu. Kadhalika udhu una vitenguzi vyake, sala ina vitenguzi vyake, na hii jamaa pia ina vitenguzi vyake. Lazima tuwe macho. Jamaa hii ina vitenguzi vyake. Ukiponyoka, ukianguka, unatoka katika jamaa. A'adhana Allahu wa iyyakum min al-furqa. Nasalu Mawla subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم Man kana fi ghairi lhaqi wa huwa yadhunnu annahu fi lhaqi faruddahu ila lhaqi liyakuna.